Mahakama ya Kikatiba ya Korea Kusini imeidhinisha uamuzi wa kumwondosha madarakani Rais Yoon Suk Yeol ambaye alisimamishwa kazi na bunge. Korea Kusini sasa italazimika kufanya uchaguzi wa rais ndani ya muda wa miezi 2 ijayo. Wakio Mbogo na taarifa zaidi.
Uamuzi huo uliotolewa kwa kauli moja unahitimisha miezi kadhaa ya mvutano wa kisiasa ambao umetatiza juhudi za kukabiliana na utawala wa Rais Donald Trump wa Marekani, wakati huu ambapo taifa hilo la nne kwa ukubwa barani Asia linakabiliwa na kushuka kwa kasi kwa ukuaji wa uchumi. Waziri Mkuu Han Duck-soo ataendelea kuhudumu kama kaimu rais hadi kiongozi mpya atakapoapishwa ndani ya siku 60 kama inavyotakiwa na katiba. Mahakama ilikataa hoja nyingi za Yoon ikiziita matumizi mabaya ya wingi wa wabunge, ikisema kulikuwa na njia nyingine za kisheria za kushughulikia mzozo huo. Lee Tae-myung, kiongozi wa wengi wa chama cha kiliberali ambacho kilishindwa na Rais Yoon kwa tofauti ndogo ya kura kwenye uchaguzi wa mwaka 2022, ndiye mgombeaji mwenye nafasi nzuri ya ushindi, lakini anakabiliwa na changamoto za kisheria kuhusiana na kesi nyingi za ufisadi dhidi yake. Wahafidhina wana uwezekano mkubwa wa kuwasimamisha wagombea. Kulingana na Profesa Leif Eric Esley wa chuo kikuu cha Ewha huko Seoul, uamuzi wa pamoja wa mahakama ya kikatiba umeondoa chanzo kikuu cha kutokuwa na uhakika. Amebainisha jinsi serikali ijayo ina kibarua cha kukabiliana na changamoto, ikiwa ni pamoja na vitisho vya jeshi la Korea Kaskazini, shinikizo la kidiplomasia la China na ushuru wa biashara wa Trump. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limeutaja uamuzi huo kuwa ushindi kwa nchi hiyo yenye ustahimilivu kwa juhudi zake za kutafuta haki za binadamu na kwa maadili ya kidemokrasia. Maelfu ya watu walioshiriki mkutano wa umma uliomtaka Yoon aondolewe madarakani walipiga mayowe ya furaha waliposikia uamuzi huo, huku wakiimba nyimbo za ushindi. Kim Hansol, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 23 aliyekuwa kwenye mkutano huo uliofanyika nje ya mahakama, amesema uamuzi huo ulichukua muda mrefu, lakini ni bahati nzuri kwamba umetoa matokeo ya busara. Wafuasi wa Yoon walikusanyika karibu na makazi yake rasmi wakitazama uamuzi huo kwenye runinga kubwa kwa ukimya na mshangao. Baadhi walionyesha hamaki. Mwandishi wa shirika la habari la Yonhap aliripoti kwamba mfuasi mmoja alikamatwa kwa kuvunja dirisha la basi la polisi. Wengine walishika tama na kulia kwa uchungu, lakini mikutano mingi ilifanyika kwa amani. Kwenye ujumbe uliotolewa kupitia mawakili wake, Yoon ameomba msamaha kwa Wakorea Kusini akisema, nikimnukuu, "Samahani na ninajuta sana kwamba sikuweza kutimiza matarajio yenu." Hapo awali mawakili wa Yoon walikuwa wameukosoa uamuzi huo wa mahakama wakiuita uamuzi wa kisiasa. Tume ya uchaguzi ya Korea Kusini ilisema inatarajia kuwa wagombea wa urais wanaweza kuanza kujiandikisha Ijumaa baada ya mazungumzo na kaimu rais Han. Tarehe 3 mwezi Juni ndiyo inatarajiwa kuwa tarehe ya uchaguzi.
Shukran sana Wakio Mbogo kwa ripoti hiyo. Jeshi la Israel limetangaza kuwa limeanzisha mashambulizi mapya ya ardhini kaskazini mwa ukanda wa Gaza Ijumaa ili kutanua eneo salama ililolianzisha kwenye ukanda huo. Haya yanajiri wakati taarifa kutoka kwenye ukanda huo zikisema kuwa takriban watu 30 wameuawa tangu mashambulizi yalipoanza. Na mengi zaidi basi kutoka Mashariki ya Kati yamekusanywa na Angela Mdungu.
Mapema leo Ijumaa, jeshi la Israel limesema limetanua mashambulizi ya ardhini katika mji wa Gaza ili kutengeneza eneo salama kubwa zaidi katika eneo la mpaka. Kulingana na taarifa ya jeshi hilo iliyotolewa kupitia jukwaa la Telegram, kufikia sasa limeshaanza operesheni zake katika kitongoji cha Shejaiya. Imeongeza kuwa tayari vikosi vya jeshi hilo vimeshawaua wale lililowataja kuwa ni magaidi kadhaa na vimesambaratisha miundombinu ya kundi la Hamas iliyokuwa ikitumika kupanga na kufanya mashambulizi. Jeshi hilo limesema liliwaruhusu raia kuondoka kwenye eneo hilo kabla na wakati wa shambulio hilo. Kufuatia operesheni hiyo, mamlaka za Gaza zimesema operesheni hizo za kijeshi zilizoanza mapema alfajiri zimewaua watu wasiopungua 30. Taarifa hiyo imeeleza kuwa ni dhahiri idadi hiyo itaongezeka. Hayo yanaendelea wakati kundi la wanamgambo wa Hamas likisema kuwa wanachama wake wawili wameuawa katika shambulio lililofanywa na jeshi la Israel katika mji wa Sidon nchini Lebanon. Katika taarifa iliyotolewa na tawi la kijeshi la Kundi hilo la Al-Qassam limemtaja kamanda wake Hassan Farhat kuwa ni mmoja waliouawa pamoja na watoto wake wawili wa kike na wa kiume. Mtoto wa kiume alikuwa pia mwanachama wa kundi hilo kulingana na taarifa hiyo. Katika hatua nyingine, kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk ametaka uchunguzi huru ufanyike baada ya wahudumu wa afya na wafanyakazi wa misaada ya kiutu kuuawa hivi karibuni katika ukanda wa Gaza.
I'm appalled.
Nimeshtushwa na mauaji ya hivi karibuni ya wafanyakazi 15 wa huduma za afya na wafanyakazi wa misaada ya kiutu, swala linaloongeza wasiwasi juu ya uhalifu wa kivita unaofanywa na jeshi la Israel. Ni lazima kuwe na uchunguzi huru wa kina na wa haraka juu ya mauaji hayo, na wote waliohusika kukiuka sheria ya kimataifa kwa namna yoyote hawana budi kuwajibishwa.
Must be held to account.
Turk ametoa pia wito wa kusitishwa kwa vita na kuingizwa kwa misaada bila ya vikwazo katika ukanda huo. Ameonya kuwa kuna hatari kubwa inayoongezeka kwamba uhalifu wa kikatili unaendelea kufanyika Palestina.
Miaka mitatu iliyopita, serikali ya Zanzibar mpana wa kuimarisha sekta ya utalii kwa kuvigawa kwa wawekezaji visiwa vyake vidogo vidogo vilivyopo kwenye eneo lake la bahari. Mpango huo wa utawala wa Rais Hussein Mwinyi wa Zanzibar ulipigiwa debe kuwa msingi wa ujenzi imara wa uchumi. Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamejitokeza kuupinga, wakisema uwekezaji wa aina hiyo utawanyima wazawa fursa za maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Mwandishi wetu wa Zanzibar Salma Said alitembelea kisiwa cha Kwale ambacho ni miongoni mwa vile vilivyokodishwa na kututumia taarifa ifuatayo.
Ni mwendo wa dakika 50 kutoka ufukwe wa Forodhani unawasili kwenye kisiwa kidogo cha Kwale kinachotumiwa na wakazi wengi wa kisiwa kingine maarufu cha Fumba. Wengi huja hapa kwa shughuli za uvuvi, utalii na biashara. Lakini tangu mwaka 2021 serikali ya Zanzibar ilitangaza kumpatia mwekezaji binafsi kisiwa chote cha Kwale, na uamuzi huo haujapokelewa kwa bashasha na wakazi wa asili waliokuwa wakinufaika na kisiwa hiki.
Mimi nimekuja hapa maana ipo takriban huu mwaka 70.
Nilipowatembelea karibu wakazi 200 wanaofanya shughuli zao hapa, wanasema uamuzi huo wa serikali kwa kisiwa cha Kwale haukubaliki.
Tunaenda Kwale kutaka riziki za kuja kulipa kodi visiwa tunatumia, matumizi yake ni makubwa kweli kweli. Leo unapokichukua kile kisiwa kuna watu takriban 250. Hawa unawaahidi nini? Unawapa nini?
Kilio chetu kikubwa hususan watu wa Fumba au ukanda wa Fumba. Tukisema ukanda wa Fumba, ina maana Fumba, Bweleo, Kimani, Nyamanzi, tukaunganisha na Kikungwi Unguja pamoja na Kizimkazi. Tunahisi kwamba kidogo tunataka kubanwa kiuchumi. Lakini tuna kisiwa cha Kwale hapa ambacho kinatumika tangu enzi hizo za mababu zetu. Kabla ya utalii tulikuwa tunakwenda Dago kule wazee wetu mpaka tukakalia tukazaliwa sisi kwa nguvu za kule kisiwani.
Kwa miaka chungu nzima, makundi ya wafanyakazi na wafanya biashara wadogo wamekuwa wakifika hapa Kwale, kisiwa kilicho eneo la magharibi mwa Unguja, kutafuta riziki.
Mimi hapa nilipo na watoto wanane, na hapa nilipo mjane. Watoto wanane hao hamna hata mmoja mwenye kazi, na wote nasomesha, nategemea kule.
Malalamiko ya aina hii yamekuwepo tangu serikali ya Zanzibar ilipotangaza mpango wake wa kukodisha au kuvigawa visiwa vidogo vidogo kwa wawekezaji. Tayari visiwa 17 kati ya 52 vimetangazwa kwa wawekezaji, huku visiwa vitano vikiwa tayari vimepata wawekezaji. Pamoja na mashaka ya wananchi, serikali hapa mjini Unguja inasema lengo la mradi wa ukodishwaji wa visiwa ni jema na utabadilisha kabisa Zanzibar. Sharif Ali Sharif ni waziri mwenye dhamana ya uwekezaji hapa Zanzibar.
Kitu muhimu ni kwamba serikali msimamo wake kisiwa kile kitaekezwa, wananchi walielewe hilo, na sisi tuko tayari kukaa chini tukaongea na wananchi tujue watafaidika katika hali gani, lakini kisiwa inabidi kiekezwe pia.
Kwa vyovyote vile, pamoja na kwamba serikali ya Zanzibar inajaribu kutetea mpango wa kuvigawa visiwa vidogo kwa wawekezaji, mashaka na wasiwasi wananchi, ikiwemo wale wanaokitegemea kisiwa cha Kwale, hautomalizika hivi karibuni.